Sigomere Ward, Ugunja constituency. Mimi naenda kwa mada, wengine wanaleta TikTok hapa. Mimi naenda kwa mada. Mada ya kwanza igolo ng'aoko in. Mada ya kwanza ni wengine wametengeneza boxing, sijui boxing, weka mawe. Na hii hospitali yetu hapa Mama Lucy hakuna madawa, hakuna vitanda. Mimi naambia hao wa viongozi wenye wameweka pesa, unalipa mtu pesa mwenye ametoa meno ya mtu. Na Mr. Speaker, mimi nashukuru. Mimi nashukuru Speaker. Niongee na speaker mgani? Mjipe moja. Asante. Speaker, leo nimepata mwenye hana meno kama mimi, ako wapi? Otieno. Otieno pia alienda. Sasa mimi sio Mapengo peke yangu, tuko na Otieno. Asante sana. Mimi nasema ya kwamba hawa viongozi wenye wanatoa milioni za pesa kwenda kupigana pale at wrestling, mtu akikufa huko mtakimbizwa mbio kweli kweli, kwa sababu wenye wanapigana wakuli wako na njaa. Na Mr. Speaker, baada ya hiyo wrestling wenye walikuwa hapo ndani wote hawana masimu leo, watu waliibwa kweli kweli. Sasa hao viongozi ndio wanaweka wizi inakaa hapo Nairobi kabisa. Peana watu pesa, sio mtu apige mwenzake paka uwe ndio unampea pesa. Mimi nakataa hiyo jambo. Ati ametengeneza ring, mtu anatoka toa milioni 3 na wamama wanateseka hapa Kenya. Naenda kwa hii mada ya pili. Mr. Speaker, mwenye ameiba pesa ya Kenya, mali ya Kenya ashikwe. Jana tuliona aliyekuwa mbunge wangu wa Ugunja wa kitambo, kuna kitu imemshika hapo kwa hiyo ofisi yake. Alafu Mr. Speaker, hao ndio walikuwa wanasema ati Wajaluo hawataenda maandamano tena. Mr. Speaker, mimi nashangaa leo saa 4 ameshatuma pesa Ugunja, watu wamebeba matawi na mawe wako kwa barabara, ati wanamdefend asivutwe kazi. William Ruto mwenye ameiba pesa aende nyumbani. Alikuwa anakula peke yake, akiwa na kesi ya pesa aende ajibu hiyo maneno. Naenda kwa hii mambo ya tatu. Nasikia wengine wanasema hapa ati hao magavana wa Luo Nyanza ati ni waezi, wamepora pesa wamekula. Mr. Speaker, leo si ni Sunday, Monday utaona hao watu wenye wanasema hao magavana ni waezi, utapata mtu anapiga picha na amesaa sangweja ameweka hapa. Amesaa sangwenya hiyo pesa ya wizi ameweka. Sasa gavana sasa naenda kukusifu. Bwana, tuache kudanganya watu bwana. Unasema gavana hajafanya kazi, na hiyo we unataka kupigia simu uende huko upee hiyo sangwenya yake. Magavana wanafanya kazi. Raila aliwawacha kama hao ni gavana wa Luo Nyanza, na mimi sitakubali. Gavana wangu James Bob Aggrey Orengo alienda kwa Senate akajibu hizo maswali. Alienda kwa hizo Senate akajibu. Sijaona Ochilo huko, ule wa sijui wa Mandera sijui alitoka mbio. Ule alitoka mbio. Orengo hajakimbia. Sasa nani ni mwizi? Nani mwizi? Nani mwizi? Orengo alijibu akasema pesa hii inaingia hii na inaingia namna hii na inatengeneza county. Tuko na hospitali sia county inafanya kazi, dawa iko ndani. Mimi nakushukuru Mr. Speaker, tukiwacha usangwenya hawa magavana watafanya kazi. Sisi wenyewe tukiwacha masangwenya, hakuna haja ukuja hapa kwa media upige mtu akuite. Hiyo sio siasa. Ya mwisho.
Time is over.
Na ndugu yangu leo umetaki uko mkali.
Time is over. Bwana Oria. Oria.